Never doubt yourself. Never doubt yourself. Usijionee shaka. Usijionee shaka. Ulishawahi kufanya maamuzi ya kuanzisha kampuni, ya kusoma taaluma ambayo umesoma. Ulishafanya maamuzi ya kufanya biashara ile ambayo umeamua kufanya. Ulishafanya maamuzi ya kuoa au kuolewa na yule mtu ambaye kwa sasa kwa kweli unaona WW, unaona rangi mbili mbili, lakini ulishaamua. Never doubt yourself. Mungu aliyeanzisha kazi njema katika maisha yako ataitimiza. Wale ambao mmelemewa na mashaka kwa sababu ya maamuzi, au mmelemewa na huzuni kwa sababu ya maamuzi ama ya taaluma. Kuna watu mmesoma na umeamua kubobea na umekuwa mbobezi, lakini unafika mahali una give up, unakataa. Juzi nilikuwa namhudumia kijana mmoja amesoma kwa ufaulu wa hali ya juu, yuko udaktari mwaka wa 5, daktari wa binadamu mwaka wa 5. Performance yake ya masomo ya sayansi tangu ameanza ni iko juu na amefaulu kwa ufaulu mkubwa sana. Anakuja ananiambia, amekuja na mamake na wazazi wake, ame give up kabisa, hataki tena kuwa daktari, anataka kwenda kuanza degree nyingine, sijui ya entrepreneurship, sijui ya accountant, sijui wapi huko anaenda. Na ananiambia mimi sitaki tena kuendelea. Maamuzi ya kusoma masomo ya sayansi, maamuzi ya kuwa daktari, imekuwaje? Niliongea naye kwa dakika 10 tu. Akaniambia, mchungaji, niongoze sala ya toba, mimi nitakuwa profesa bingwa wa upasuaji. Najiuliza, alikuwa amesha give up, ameacha na college, ameacha university, hataki tena, na Mungu ameshamfikisha hapo. Juzi amenipigia simu, ameniambia ninasikia kupenda sana na kumalizia masomo yangu. Hayo ni maneno ambayo huyo ndugu yangu ameniambia, nikamadhimisha Bwana. Hebu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Katika maisha yetu, kinachonishangaza mimi kama mchungaji ni wale wenye majibu, ni wale wenye majibu wanaposubiri majibu. Yaani wale wenye majibu kwa ajili ya familia, wenye majibu kwa ajili ya taasisi, wenye majibu kwa ajili ya nchi, wenye majibu kwa ajili ya Afrika, alafu wenye majibu kwa ajili ya dunia, wenye majibu pia kwa ajili ya kanisa, alafu wamekaa kimya na wanataka taasisi ilete majibu, wanataka kanisa lilete majibu, wanataka nchi ilete majibu, wanataka Afrika ilete majibu, wanataka dunia ilete majibu, ambayo hiyo taasisi, hiyo kanisa, hiyo kampuni, hiyo nchi, hiyo Afrika, hiyo dunia haina majibu hayo. Can we imagine? Maisha yangekuwaje kama Daudi mwenye majibu juu ya taifa la Israel akiwa a very young boy ange remain silent, angenyamaza kimya. Sauli na jeshi lake wako porini. Goliati amekuja anawatukana na kuwanyanyasa. Mwenye majibu ni Daudi. Namna gani Daudi angefika hapo akaendelea kutegemea Sauli na government yake na serikali yake, Mfalme Sauli na serikali yake na majeshi, akabaki pale anatarajia wokovu kutoka kwa Sauli na serikali yake, wakati Mungu ameweka majibu kwenye mikono ya Daudi. Wapo watu wengi sana wana tabia ya kutegemea serikali na wakati mwingine kulaumu. Nataka nikuambie, 10% serikali inaweza ikasaidia, 90% ni mtu anaweza kuisaidia serikali. Hauamini, anzia tu kwenye kodi yako inaitwa pay as you earn. Yaani wewe unafanya kazi lakini serikali inakutegemea wewe ulipe kodi. Anzia tu hapo, alafu achana na makodi mengine ambayo hakuna government inaweza kwenda bila mtu na watu wanaolipa kodi. Sasa nani anamtegemea mwenzake? Nani anamtegemea mwenzie? Wale wenye majibu wanapoamua kunyamaza kimya na wakatazamia Majibu yatoke somewhere else, yatoke mahali fulani, ni kitu kisichowezekana duniani. Hivi vipi juu ya serikali ya Farao, Egypt, Misri, haina majibu ya njaa ya miaka 7 ijayo? Hata mfalme ameonyeshwa ndoto, vision, lakini hana tafsiri. Vipi kama Yusufu, kijana wa miaka 30, asingesimama akaisaidia nchi, akaisaidia dunia ikasurvive kwa miaka 7? Vipi kama angekaa akisubiri majibu? Nafasi haitoshi juu ya Danieli ambaye mfalme aliona maono, aliona ndoto, akakosa tafsiri, na akamtafuta Danieli akaisaidia nchi. Sasa kuna watu ambao unaitegemea familia ilete majibu, familia ilete majibu yasiyokuwepo kwenye familia, na wewe ndio mwenye majibu na familia hiyo, na mmenyamaza. Unajua hii ndio shida tulionayo kwenye jamii, wale wenye majibu wametulia. Vipi kama wenye ukoma wangenyamaza? Wana majibu ya financial freedom na economic freedom na life breakthrough ya nchi, na wao ni ombaomba, ni tegemezi, ni watu walio pembezoni, ni wenye ukoma, wametengwa hata na jamii, wako nje ya ukuta wa Samaria. Kama wangenyamaza kimya bila kuchukua maamuzi, nafikiri wangeendelea kula nyama za watu. Wanawake walikuwa wanachemsha watoto wao, mfalme anakula mavi ya njiwa, na wangeendelea na maisha hayo. Ukiona mahali watu wamestack, ni kwa sababu kuna ambao wana majibu na wamenyamaza kimya na majibu yale, na wanasubiri taasisi, kampuni, kanisa, nchi, jamii isiyo na majibu ilete majibu. Na kwa sababu ndani yako una kiwango kikubwa cha majibu, ndio maana unaweza ukalalamika. Hakuna mtu anaweza kalalamika kama hana kiwango kikubwa cha majibu. Una kiwango kikubwa cha majibu, ndio maana unaweza kulalamika, angefanyaga hivi, angefanyaga hivi. Yule unatarajia afanye, hajui wala hana uwezo wala hata kaa hawezi. Mfano, kijana mmoja nilimfanyia counseling nafikiri miaka 20 imepita sasa, almost miaka 20 iliyopita. Baba yao alistaafu, alikuwa askari wa jeshi la polisi, akatumika, akalipwa mafao yake, akanunua fuso, ndio mafao yake amelipwa, akanunua fuso. Alipofika nyumbani akamuita firstborn, kijana wao mkubwa, akamkabidhi ile fuso. Yule dogo alienda nayo trip moja kupeleka mizigo. Alipoenda nayo trip moja ikazalisha, yani ile imeenda trip moja, akapata zile hela za trip moja, akaoa mama mkubwa kuliko mama yake, na ile fuso ikapotelea huko. Yani hakuhangaika, anatuma vijana wamletee hela, mwenzako kaoa, yuko honeymoon kimya na bibi. Kakutana na mshangazi huko. Miaka 20 imepita. Sasa baba anasubiri, walimtafuta, fikiri wanamtafuta, hawaelewi hata yuko kijiji gani. Na kadiri wanavyomtafuta akipata habari anahama na fuso. So, unajua Tanzania hii kushapata leseni ya fuso ni kila mahali. Kwa hiyo akisikia hapo anahamia hapa, anahamia. Wakamtafuta hawakumpata. Yule dogo alikuwa form 6. Ni mdogo wake. Alikuwa form 6. Aliumia sana. Unajua kuna watoto nyumbani wale wenye majibu ndio wanaumiaga. Niwaambie ukweli. Ukiona unaumia, unasema hili kanisa linaendaje? Hii taasisi inaendaje? Hii kampuni inaendaje? Hii nchi inaendaje? Hii Afrika inaendaje? Ujue una majibu. Hii familia inaendaje? Ujue una majibu. Na yule unayefikiri kwamba ndiye a drive hana, yani akilala yehe ni usingizi. Wewe unaga usingizi, yeye akilala ni forever.
Sasa yule dogo aliumia, kijana ni mdogo wake, alikuwa form 6, aliumia akapata kichaa. Kichaa kabisa, kichaa. Anapomwangalia mama yake, anapomwangalia baba yake, na akiangalia baba alivyofanya kazi kwa shida na amemsomesha kaka yao, by the way ana degree, lakini baba akamwambia chukua sasa hii usimamie, uniletee hela mimi mwanangu sasa nile. Akaondoka. Yule mdogo wake aliumia akapata kichaa, kichaa, akalazwa psychiatric, haisikii sindano ya usingizi. Nikaitwa, nikaenda kumuona. Wakati ule wala sio mchungaji, wakati ule ni mwinjilisti. Nikaenda kumuona. Ni kichaa kabisa, hatuelewani. Nilipoenda nikamuuliza, mimi nilifahamu historia kwa sababu ni jirani zetu, nafahamu historia ya familia hiyo. Nikamwendea kwa neno moja tu. Nikamuuliza ni shida ni nini? Akanambia, hivi kweli utaamini kaka anaweza akatufanyia hivi? Na anajua maisha ya baba yangu na mama yangu na wadogo zangu. Yaani hapo chini pana wadogo 9. 9 wako hapo chini wanahitaji msaada. Na ngoma ile festival imechomoka. Mimi nakwambiaga kuna wakati mwingine mafestiboni wanavuruga sana familia. Ukiona kwenu Mungu amejalia pakatokea festiboni mwenye akili, ukatoe sadaka. Manake kile ni kichwa cha treni kinachoweza kuyumba kikapeleka mabehewa yote porini yote. Kwa ile dogo nikamfuata, akaniambia nina uchungu mchungaji, nikichaa. Nikamwambia wale watu waliomfunga kamba, mfungueni. Akaniambia hapana, anataka kujiua. Nikamwambia hapana, hatajiua, mfungueni niongee naye kama kansela akiwa hajafungwa. Tukakaa, nikamwambia niangalie usoni. Nikamwambia wewe una magari, una majumba, una masemi trailer, una maisha ya familia. Achana na fuso. It is very minor. Umebeba mambo makubwa sana. Tangu leo upone. Nikamwambia nionyeshe mikono yako, akanionyesha. Nikamwambia kwenye mikono yako hii nimekuombea na nimekubariki. Mungu atapitisha vitu vingi kwenye mikono yako. Baba yako amestaafu, ana nyumba nzuri, naiona mikono yako ikiwa ina nyumba ya huyo baba, nyumba ya familia. Mama yako ana matumaini, naona ukiwa na magari mengi Mungu atakupa, lakini lazima ulinde kwanza afya yako ya akili. Vyote linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Akasema amen mchungaji, waambie watupe hiyo kamba na mimi nimepona. Mpaka kesho hajawahi kuugua kichaa. Result, matokeo yake, ninavyohubiri hapa kwenye mimbari, yupo. Ninavyohubiri hapa kwenye mimbari, Mungu alimsaidia. Alimaliza form 6, akaenda university, akaenda kufanya masters Ulaya, akarudi hapa. Leo ninavyoongea hapa, ana magari. Hizi semi trailer hizi zinaenda kama 100. Yule mtoto amejenga nyumba kwa ajili ya wazazi wake, amewasaidia wazazi, ameleta financial freedom na life breakthrough kwenye familia. Lakini si hivyo, amewekeza kwenye utalii. Navyoongea hapa ana zaidi ya Costa 30. Alafu akaniambia kwa sababu ya akanunua hayo magari, akaniambia mchungaji, kwa kuwa nilipata kichaa kwa sababu ya fuso, niruhusu niagize fuso mwaka huu. Akaniletea fuso 50. Brand news zinazunguka huko, zina biashara. Huyo ni mtu mwenye majibu. Yule brother yake sasa aliyepotega na ile fuso haikuwahi kurudi hata chuma yake. Yaani hata scraper alirudi, yani hakuna hata scraper. Nikamwambia bwana usichoke, mweke huko garage, hayo anaangalia angalia hayo magari yako na vitu kama hivyo. Yupo hata hawajafa mpaka kesho, hata hivyo wananisikia, wako hai. Ni story ya ukweli from the family. Ukiona unaumia na kitu, una majibu, na Mungu anaweza kupitisha kwenye mikono yako hayo majibu. Kile ninachosema, never, never ever, never doubt yourself. Usijionee shaka. Ulishaianzisha safari, mwenye safari yupo, endelea mbele, na kwa jina la Yesu Kristo, Na Biblia inasema hata ukiona mashaka, mwanamke mmoja aliyeongoza vita Debora, alivyoangalia majeshi akaogopa vita kwa sababu ni mwanamke wa kwanza kuendesha vita katika Waamuzi. Alisema hivi, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na mimi ninakuombea ukifika mahali kibiashara, kwenye taaluma, kwenye karama, kwenye taasisi, ukiona maruerue, sema pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 5, Biblia inasema e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Katika jambo hili sintarudi nyuma, endelea mbele kwa nguvu. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Usinyamaze, usirudi nyuma, usikate tamaa. Mungu aliyeianzisha safari ni wa Alfa na wa Omega. Na mimi nakuombea upako wa Alfa na upako wa Omega, neema ya kuanza na neema ya kuhitimisha. Tumsifu Yesu Kristo. Akubariki Mungu Mwenyezi. Wewe uliye na majibu usinyamaze, na Mungu aitumie mikono yako kama alivyoitumia mikono ya wenye ukoma wanne, kama alivyoitumia mikono ya Yusufu, kama alivyoitumia mikono ya Esther, kama alivyoitumia mikono ya Daudi, kama alivyotumia mikono ya watu wengi wenye ushuhuda ndani na nje ya Biblia na kwenye jamii. Usinyamaze kimya, ndani yako kuna uwezo. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.